Tumefinywa na mafuta vile imeongezwa hapo juzi, na tumeonea ni mzuri kuongeza bei, especially watu ya town. Jana tulikuwa na mkutano tukaita watu, lakini watu wale walikuja wengi ni watu ya town service, na ikawa wote wameongeza bei kutoka shilingi 20 na shilingi 10. Maana ya kuongeza shilingi 10 na shilingi 20 ni sababu tumeona hata abiria wenye tunabeba pia wamefinyika, tukaona kuna haja kufinya mtu tayari ambaye amefinyika. Kitu inatusumbua kidogo ni mambo ya long distance. Long distance katika Nakuru iko na lot of competition na hawaongei kwa sauti moja, so utakuta mtu anangoja uongeze bei ndio atake advantage ya wewe. Kwa hivyo kuna wale wameongeza na kuna wale ambaye hawajaongeza. Na jana wakati tulikuwa na mkutano na Bwana Muri tulijaribu kuongea hiyo issue, lakini tukaiacha ina abeyance, lakini kuna watu ambao wameongeza na wengine bado ongeza. Na kwa hivyo naomba wasafiri wenzetu waendelee kutuunga mkono, sababu sisi tunawajali. Na niulize madereva, makondakta wawe wasafi, wafuate sheria, madereva wetu washunge abiria kwa barabara, tusiwe tukawa na kisa kama kile watoto wa shule walikufa hapo juzi. Sisi zote tunaamini accident zote zinaweza zuia kama madereva wetu wangekuwa waangalifu, sababu wakiwa waangalifu watazuia hizo maaccident, washuke speed governor, wakose ku overdrive, na wakifanya hivyo kutakuwa na sanity katika barabara zetu za Nakuru.
Mi nikiangalia Kenya inaelekea pande mzuri sana kwa wanabiashara, kwa sababu Kenya ikipata pesa, kila mtu atapata pesa kwa mfuko. Na sisi tukiangalia kwa biashara tunaonaga ikisukumwa inasukuma hiyo ingine. Sisi kwa pande yetu tumeona ya kwamba lazima itatulazimu tuongeze bei kiasi, kwa sababu mafuta imeenda juu, na mafuta ikienda juu tunaona tunataka kupea our customers the best service, so itatulazimu tuongeze bei kidogo, na hatujaongeza kwa bei ya juu zaidi. So tunaona ni muhimu kuongeza bei ili biashara yetu na sisi isirudi chini, kwa sababu hata ukiangalia spares lazima zitaenda juu. Bei ya kumaintain gari lazima itaenda juu, service itaenda juu, so itatulazimu ndio hata sisi tuongeze bei kiasi, na sioni hata abiria walikuwa wamejiandaa kwa hiyo. Na tuseme ya kwamba vile tuliona serikali ikilipa county government pesa yote, tunaona ya kwamba tutakuwa na nchi ambayo haitakuwa na madeni. Na kama nchi haitakuwa na madeni, kila mtu wa biashara hata yeye hatakuwa na deni, kwa sababu wakati nchi iko na madeni, unakuta kila mtu hiyo madeni inaendaga ikipelekwa kwa huyo mwingine. Unakuta kama ni contractor alikuwa na deni, ameenda akachukua deni kwa hardware, mtu wa hardware naye ameenda akachukua deni kwa mwenye ana supply vitu kwake. Unakuta kila mtu hiyo deni inaenda ikifuatilia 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 mpaka mtu wa mwisho. Unakuta mpaka yule mama boga, yule mtu wa hardware kwa sababu ako na deni, jioni akienda ataenda kwa mtu wa boga kununua boga na deni. So tunaona ya kwamba kama nchi Kenya yenyewe imeanza kulipa madeni, utakuta hata hawa watu wa mahardware nao wataanza kulipa madeni, mpaka yule mtu wa mama chini pale chini wa boga, hata yeye boga zake atakuta analipwa na deni, naye atalipwa cash, naye ataenda kulipa mkulima cash. So utakuta hiyo chain yote imebenefit kwa kuwa ya kwamba Kenya haina madeni mingi sasa. Hata sisi kuongeza bei kwetu si kumaanisha tunaumiza abiria wetu, kwa sababu hata wao kuna mahali watafaidika, kwa sababu hata sisi kwa yule mtu tunanunulia mafuta utakuta hata yeye atafaidika, kwa sababu hata yeye aliongeza bei ya mafuta. Utakuta mahali tunanunua spares tutaweza kununua kwa sababu tuliongeza bei. Kwa sababu tutakuwa na hiyo uwezo ya kununua spares cash, kwa sababu abiria wetu watatuletea pesa. Unaona? So tunaona hii ni kitu ambayo itakuwa inasambazwa kwa kila mtu, na tukiishia hivyo haitakuwa mzigo kubwa, haitakuwa mzigo kubwa kwa kila mwananchi wa Kenya. So tunaona tunaelekea in the correct direction.